Na Yesu asifiwe. Mbele ya kuhubiri na mimi nitamshukuru kwanza Mungu, niko mjuzi sana mimi. Hii madakika ni yangu. Amena. Mbele ya vyote namshukuru Mungu juu kulala na kuamka ni mapenzi yake. Kweli nililala vizuri na tulilala vizuri tu kwa familia yote. Hapa kwenye mimi naanza simama sasa nianze kuya. Tunaona mwa hizi njia zetu kama huko mu one way kuna kuwaka hizi njia tu za kwenda, mtu anaanza kujiachilia tu, unajua kama uko mumwendo salama. Sasa niko nakuya hapa kukilalo cha Brisbane River, kuna aka ka Toyota kenye kana kuwaka mwaba ba green, balikuwa balitia hii makapeti kimuzigo kabisa kikubwa chenye balikuwa balikuja cha carpet wakatia kule kwa ile gari yangu ya kufanya nayo kazi. Sasa kila watu wako mwendo wa 100. Hii gari iko hapa, maanake hii barabara hii ya kwanza, ya pili, mimi niko kwa hii ya tatu. Hii carpet hii yenye ilikuwa kwa hii gari iko hapa, iko hapo sawa mbele yetu kidogo. Ilitoka kule kugari ikaanza ina sisi nazunguruka zunguruka mbarabara mpaka kufika mbele ya umoja mwenye alikuwa mbele yangu akaikwepa. Mimi sasa juu mimi naikaribia, naangalia hivi juu nikwepe, huyu naye wa huku alishanikaribia. Sasa ndaenda wapi? Nikikanyaga ndaanguka. Nikakwepa tu kidogo hivi, nikaona mimi naenda. Nikashukuru Mwenyezi Mungu kwa hivyo. Mungu alitembea na mimi kwa leo. Labda ningilikuwa nilifanya ajali, singesimama mahali hapa. Amena. Inafaa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu alisaidia na Mungu tumpatie utukufu wake. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo ni kuhusu Yesu anatembea pamoja nasi hata kama hatumtambui. Neno letu la leo ni kusema Yesu anatembea nasi hata kama hatumtambui. Amena. Nataka nipate mwenye tutaenda naye kwa siku ya leo kwa kusoma juu kuna vipande vipande vyenye tutaenda tunasoma kidogo kidogo. Amena. Emile, kuya uwe pamoja nami hapa.
Uko mbele.
Tuone Luka 22 na 4 13 hadi 16. Luka 24 13, tuanzie 13 mpaka 16.
Luka ngapi?
24, 24,
Kuanzia
13 utaishia 16.
Luka 24 kuanzia 13 kufika mpaka wapi?
16.
Inasema, Tunasoma Luka takatifu 24 kuanzia 13 mpaka 16, inasema: Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. 16. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasikia kama Yesu alienda pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda na wale watu wawili walikuwa na huzuni mioyoni mwao, hawakujua kama walikuwa pamoja na Yesu. Amen. Na tunasikia kama hiyo wakati walikuwa wanaenda wanaongea, wanazungumza kuhusu habari ya Yesu, jinsi alipokufa. Naweza Emile, unaweza ukatusomee hata sisi tukiwa na shida, kuna wakati yenyewe tunakuwaka tunamsahau kama Yesu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapokuwa na majaribu, kuna kuwaka wakati unaonaka labda Yesu iko mbali, haiko pamoja na sisi. Amena. Yesu anakuwa karibu nasi hata kama hatumtambui. Wakati tuko na shida, anakuwa kiko na viona. Hata kama hawezi fanya ile miujiza yake pale pale tuione, ila anakuwaka iko pamoja na sisi. Amena. Yesu bado anatembea na sisi, anatembea pamoja nasi kila siku na kila saa na kila dakika. Yesu anakuwaka pamoja nasi. Uwe popote pale, Yesu anakuwaka iko pamoja na wewe. Utembee namna gani, ufanye nini, ujue kama Yesu anakuwaka iko naona vyote vyetu tunafanya. Amen. Emile, tusomee Luka 24:17 utaishia 22.
Tunaanza 17 tunaishia 24.
22.
22 inasema, akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Aliwaulizaka kwa maana alionaka wako wanaenda wananong'ona wakiulizana, akawauliza munaongea nini? Amen. Endelee.
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Walisimama wanakunja nyuso zao, hawakuwa na furaha.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia,
Huyu mmoja wao akajibu, alikuwa anaitwa Kleopa.
Akajibu akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Wakati yenyewe waliona Yesu anauliza, kwa nini mko mnaenda mnasemezana? Walianza tambua labda ni mgeni katika kijiji hicho,
na hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
na hata haujui yenye yalitokea hapa kwetu kwa hizi siku.
Akawauliza, mambo gani?
Akawauliza sawa mwenyewe aelewe kitu, akawauliza ni mambo gani hayo?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo Kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Na tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walishtushwa, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kama Yesu aliwauliza wale watu wawili, mnazungumza nini? Yesu alitaka wajieleze. Amena. Yesu alitaka wajieleze. Hata pia sisi tunaweza kumwambia Yesu shida zetu zote, anasikia kilio chetu. Amena. Yesu alitaka wajieleze, nao walijieleza. Ni kama na sisi kama tuko na shida, hakuna mwingine mwenye tutaeleza. Tutaelezea Yesu njoo mwenye anajua shida za kila mtu, na hakuna mwenye hana shida. Amena. Tukiwa na shida ama huzuni, tusiziachie ndani ya moyo wetu. Zile shida zetu tuzipelekee Yesu. Njoo mwenye alitukufiaka kumsalaba, na njoo mwenye anajua huzuni yako, na njoo mwenye anajua kwenye atazibeba yeye peke, na njoo mwenye atakusaidia. Amena. Kwa maana unaweza kuwa uko na shida, mama yako baba yako hata kusaidia kwa ile shida. Unaweza kuwa na shida ama jaribu, hakuna hata rafiki yako alikuwa anakupenda namna gani hata kusaidia kwa ile shida. Lakini Yesu alikufa kumsalaba juu ya shida zetu, juu ya huzuni yetu, akabeba mizigo, akapigwa kumsalaba, wakampiga mikuki, wakamtemea na mate. Ilikuwa juu abebe dhambi zetu, ilikuwa abebe shida zetu, ilikuwa abebe huzuni zetu zote. Amena. Ukiwa na shida, na hakuna mwenye hana shida, kila mtu ana shida zake ambazo zenyewe zinamtatiza ndani ya roho yake. Amena. Hapa hivi tunaweza tukaulize kila mtu aseme nani mwenye hana shida hapa? Hakuna mwenye ataweza onekana. Kila mtu ana vyake vyenye vinamuuzi ndani ya roho yake. Tunatembea tuko tunaonekana kama tuko vizuri, lakini tunaoza ndani ya moyo. Shida zilishakatuozesha. Amena. Lakini vyote Yesu alisema mumupelekee vyote, mumwangie vyote, msukumie vyote. Amena. Yesu alisema msukumie vyote, atavibeba, na aliitika akavibeba kumsalaba, ndio maana alikufa juu yetu. Amen. Yesu alikufa juu yetu, ndio maana alipeleka mizigo yetu ile. Tusomee Luka 24 hadi 32. Hapo hapo hiyo hiyo Luka tu
Kuanzia ngapi?
24 mpaka 30, utaanzia kwa 32.
Luka 24 kuanzia 24 mpaka 32.
Luka 24 utaanzia kwa mstari wa 32. Tanjo hapo.
Luka 24 sura ya 32 inasema, wakaambiana,
Wakaambiana,
je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani?
waliambizana, wakaangaliana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani? Manake moto. Haleluya.
Na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika.
Achia kwanza. Achia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipowaeleza maandiko, mioyo yao ikawaka. Amena. Maana yake walipata tumaini tena. Walikuwa walishapoteza tumaini, ila wakati yenye Yesu aliwasemesha, mioyo yao tena ilipata nguvu tena, ikawaka, ikaanza tena kutenda kazi. Amena. Walifurahi tena, imani yao ikarudia. Tunasikia neno la Mungu linatupatia nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Amena. Uendeleshe sasa hii 29 uishie 31. Ile ile 24 ataanzia mstari wa 29 aishie 31.
Luka 24 kuanzia 29 inasema, wakamshawishi wakisema,
Wakamshawishi na kusema,
kaa pamoja nasi, kwa
kaa pamoja nasi hapa,
kuwa kumekuchwa
kwa kuwa kunakucha
na mchana unakwisha.
na mchana umekwisha.
Akaingia ndani kukaa nao.
Akaingia ndani akakaa nao.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani,
Wakati yenye aliketi nao pale mezani,
alitoa mkate,
akachukua mkate akaumega,
akaubariki, akaumega na akawapa.
akaubariki, akaumega na akawapa.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua.
Macho yao juu ikafunguliwa, wakaanza mtambua,
Kisha akatoweka mbele yao. Amen.
kisha akatoweka mbele yao. Amena. Walimwambia kaa nasi. Tunaona walipo mkaribisha Yesu wakamtambua. Ukimkaribisha Yesu katika maisha yako utaona nguvu zake. Amena. Ukimkaribisha Yesu katika maisha yako utaona Yesu na atakupatia nguvu. Amena. Hawa watu wawili hawangelimkaribisha Yesu, hawangelijua ni nani. Amena. Hawa watu walijua kama ni Yesu kwa maana walimkaribisha. Hawangelimkaribisha Yesu, hawangelijua kama ni Yesu. Amena. Lakini juu walikaribisha Yesu, wakamwambia kaa nasi. Njoo pale kwenye waliona wanakaa naye, banaleta chakula, ile mkate akaichukua, wakaanza pata ile picha wakati walikuwa wakingali naye, jinsi aliyochukua mkate akamega na akashukuru, wakaanza kumtambua Yesu kwa maana walimkaribisha. Amen. Tusomee Luka 24:33.
33 sasa. Luka 24:33 inasema, wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao. Amen.
Amen. Tunasikia baada ya kumtambua Yesu walipata furaha, walipata nguvu, wakarudi Yerusalemu kumshukuru, kushuhudia. Amen. Wakati yenye walimtambua Yesu, tunasikia kama walikuwa wanaenda kijiji Emau. Na huko Emau wanasema kama ilikuwa kitu cha kama masaa 2 ili ufike kutoka Yerusalemu ili ufike Emau. Lakini Tunasikia wakati yenyewe walikaa naye wakamtambua, hawakuendelea tena ile kijiji, walianza tena kurudia nyuma, wakaenda tena Yerusalemu kwenye walitoka, wanaenda kushuhudia habari njema kama walimuona Yesu. Amena. Mtu anayekutana na Yesu hawezi kubakia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekutana na Yesu hawezi kubakia vile mpaka ashuhudie makubwa ya Mungu aliyomtendea. Amen. Ukikaa ndani ya Yesu ama ukijua Yesu, ukimkaribisha kuvyenye uliona ama vyenye alikutendea, inafaa ushuhudie mbele ya watu makubwa yenye Yesu alikufanyizia. Amena. Wale watu wawili walienda Emau wakiwa na huzuni, lakini walirudisha furaha kwa sababu walikutana na Yesu. Walirudisha furaha kwa sababu walikutana na Yesu. Na sisi tukirudisha furaha, tukikutana na Yesu tutarudisha furaha zetu. Amen. Huzuni zetu zitaisha. Ile huzuni inageuka ni furaha. Hata kama tuna huzuni, angalia, tuliacha vya kwetu kule, tuna huzuni. Kuna wenye walikuwa na vilio, leo hivi wako hapa, si kwa furaha, lakini kutafuta furaha. Amen. Na sisi pia Yesu yuko karibu nasi. Hivi gisi tuko hapa, Yesu iko hapa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aidha unaweza jua labda Yesu hakuoni. Yesu anatuona sisi wote gisi tuko hapa. Na Yesu anatujua. Kila mtu Yesu iko naye pale. Iwe ni wapi, iwe ni kukazi, iwe ni kushopi, iwe fasi yoyote ile. Vyenyewe utafanya yoyote vile, ujue kama Yesu uko na Yesu pale, anaona vyote vyenyewe tuko tunafanya. Amen. Amen. Leo hivi usikose kumkaribisha Yesu. Usikate tamaa. Muombe Mungu aingie katika maisha yako. Yesu atakupa amani, Yesu atakupa furaha, Yesu atakupa nguvu mpya. Amena. Tunaona ukikaribisha Yesu ndani ya maisha yako, hakuna chenye unaweza ukakose, kwa maana Yesu ndio kila kitu. Unaweza ukategemea mwanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu anaweza kukusaidia, tuseme nina njaa, nitakuja kwako nikulilie, nisaidie, mimi nina njaa. Chakula ni ya mingi sana hapa kwenye tuko, unakamata sawa kidogo unajisaidia, nitakula ama familia yangu itakuwa vizuri, lakini kuna chenye kinabakia pale, chenye hawezi kukusaidia, chenye hawezi kuweza, ila vyote tunavikabidhi nani? Yesu ndio tunavikabidhi. Amen. Naona siku yetu ya leo sikuandaa marefu, niliandaa machache juu ndio gisi Mungu aliyonibariki nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikishukuru kwa wachungaji ambao wenyewe walituwazia kama wakina mama, sawa mama msimamizi gisi alisema hapo mbele, alisema anashukuru kwa viongozi kwa kutuwazia sisi kama wakina mama, na sisi tunaenda tunaigaiga kidogo kidogo. Kuna wengi walishalala, Kuna wengi zamu zao zilishafichwa. Kuna wengi wanataka waamshiwe tena, na kuna wengine shetani alishaka wabana, wakisikia neno wakina mama watahubiri hawataingia tena ndani ya kanisa mpaka siku yenye ibada la wamama litaisha, ndio wanakuja sasa ndani ya makanisa. Hicho kitu ni shetani mwenyewe anakuwaka, anakuya anakamata roho za wamama, alafu wanakuwa sawa, wanaona kitu kikubwa, mzigo. Hicho kitu tunaomba kama wakina mama, ingine wakati wachungaji wakitupatia huduma, hii ni nafasi yangu na wakati kingali eko, mwache niiseme, hii ni muda wangu na mimi hapa niko presida hapa. Muda wangu niko naiona pale. Wakina mama tujihadhari, hiki kitu tukipewa nacho tukitumike na roho kinataka. Tusio tunakitumika na roho haitaki. Hakuna ingine fasi yenye utatumikia Mungu. Hapa hapa ndio fasi ya kutumikia Mwenyezi Mungu. Leo hivi ningilikufa mwa ile ajali ya leo asubuhi, singilisimama mahali hapa mwenyewe. Lakini Mungu akanilinda. Eleka ningilikufa, mngiliniona tena. Kimzigo kikubwa cha kama vile vikubwa vile, njoo kenye kilitoka kule kikazunguruka kikaona kikuye mbele yangu. Sasa jinsi nilipata ni Mungu tu. Kwanza roho yangu ilipata kwanza hofu, nikasema ningilikuwa na mwingine, ningilipata fasi moja anitembeze. Lakini nikasema Yesu, naenda kuhubiri, unisaidie. Ndio kisi nilitembeza mpaka nikafika hapa. Nilikuwa nasimama hapa niko naimba, lakini vile nilikuwa nasikia siko vizuri. Lakini Mungu alinipatia uwezo, hata kama siku yasema vizuri kisi nilikuwa nayapangilia. Kweli nilipita kwa hiyo changamoto asubuhi. Lakini wakati yenyewe Mwenyezi Mungu anakupatia nguvu, unalala, unaamuka, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na kina mama ukipewa huduma, simama, kwa maana ile sauti yenyewe inakuja aseme tumika huduma, iombee Mungu. Simama, Mungu akuwezeshe. Vunja yako mawili matatu yanatosha.